Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nafasi yetu hii ambayo ilitangazwa kwamba leo mara tu baada salati al-maghribi kutakuwa na muhadhara. Mihadhara hii nimeitoa mingi sana, lakini sivyo leo nitakavyoanza huko nilikotoanza mwanzo. Leo nitaanza na neno hili, nilikotoka na tulikotoka. Nilikotoka na tulikotoka. Kwa maana mimi nilisoma Tamta Shamsia, ndiko nilikotoka. Nimesoma mwaka 77 nikapelekwa Mlalo kwenda kusomesha. Nakumbuka 77 kwa mwezi wa 6 hivi nikasomesha. Bahati nzuri, nasema bahati nzuri, sijatoka kule Tamta kupelekwa Mlalo, nilibahatika kupata daftari ya Sheikh ambayo ilikuwa na anwani za jamia zote zilizo nje. Nikakopi baadhi ya anwani zile, nyingine nikaacha. Nilipotoka fika Mlalo, nikaandika barua kupeleka, lakini sikuomba kusoma, niliomba vitabu. Nikaletewa vitabu vingi sana, kwa navisoma na visoma na visoma na visoma mpaka ikanitokea haki kwamba ni hii. Niko kule kule Mlalo, nikaanza kukataza baadhi ya bid'a, niko kule kule Mlalo bana. Ikalazimika Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum aitwe aje kule Mlalo ili aje aweke wazi haya anayoyazungumza mwanafunzi wako ni sahihi au si sahihi. Kama ni sahihi haya, si sahihi basi umuondoe ondoke naye. Ilikuwa mwaka 80 kama sikosei. Kweli akaja Kulifanywa maulidi ya wilaya nzima ya Lushoto, mashekhe wote walikusanyika na maulidi yakachangishwa, wakaja. Lakini walikuja kwa tamaa kwamba shekhe atamuondoa tu kwa sababu anakuwa anapenda sivyo. Kweli shekhe alikuja, maulidi yakasomwa, shekhe akazungumza alivyozungumza, akaondoka. Hakufanya kile alichotekelezewa, alizotumwa hakutekeleza. Tukaendelea kukaa. Mwaka 81 mkuu wa wilaya wa Lushoto, fujo ile ikamsukasuka yani kiakili kwamba fujo hii itaishiaje, na anashawishiwa ni watu kwamba aniondoe yeye binafsi, lakini akachukua busara hii, akaleta barua kwa shekhe hapo kwamba shekhe, mimi nitakuja nina kikao na wewe na mashekhe zangu wa wilaya ya Lushoto. Kweli mashekhe wa wilaya ya Lushoto wote wakaja, pamoja na yeye mkuu wa wilaya, pamoja na ngazi zote za serikali za wilaya, kwa maana katibu mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya, katibu wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, yani ngazi zote za kiwilaya walikuja mpaka hapo kwa shekhe. Tukakaa kikao. Mkuu wa wilaya wakati ule alikuitwa Kilvata wa Lushoto, akamwambia shekhe, mimi nimepata mashtaka mengi kwa kijana wako huyu kwamba ameleta bid'a kule, mleta bid'a, maulidi bid'a, nini bid'a bid'a. Sasa ndio nikaona serikali ije kwako hapa kuchukua uthibitisho maulidi ni bid'a, basi serikali ikamlinde huyu. Maulidi si bid'a, serikali ichukue jukumu la kumuondoa huyu, yeye aje zake huko. Tulikuwa kwenye ofisi ya shekhe ambao ni maktaba ya shekhe. Shekhe akasimama akasema, jamani, kutoka pale vitabu mnavyoviona pale mpaka hapa, nyinyi mashekhe, nataka anyanyuke mmoja aende akachukue kitabu pale aje nacho hapa aniambie kitabu hiki kimesema maulidi si bid'a. Natoa dakika 5. Kweli tukakaa dakika 5. Shekhe amwambia mkuu wa wilaya, ndio unaona ni kweli maulidi ni bid'a. Hakuna kitabu kitakachosema maulidi si bid'a, hakuna, wala hakuna aya. Kwa hiyo basi ndio nikawaambia mashekhe hawa wasimame, labda shekhe mmoja anakijua kitabu ambacho kinasema maulidi si bid'a akilete. Wame hakuleta. Mkuu wa wilaya akamwambia shekhe, umenisaidia sana, kwa hiyo mwalimu huyu arudi kule, serikali itamlinda kwa sababu kumbe yuko kwenye haki. Tukarudi. Nasema kwamba nilikotoka mwaka 82 nikafunguliwa kesi ni watu wa Mlalo, nikafunguliwa kesi mahakamani ya kutaka kupindua nchi. Kapelekwa mahakamani, nikasomea shtaka mahakama ya kwanza, wakasema mahakama hii haina uwezo wa kutoa dhamana kwa sababu kesi ni kubwa, itabidi iende mahakama ya wilaya. Ni saa 5 siku ya Ijumaa. Tukatiwa ndani na wenzangu kama 10 wanafunzi nilikuwa nawasomesha, kwa ikaonekana kwamba alikuwa anataka kupindua nchi.
Kesi ilikuwa kubwa kiasi, tukapelekwa, tukaingia Lushoto, ni kama saa 11 hivi, tukaingia ndani magereza, tukalala. Asubuhi saa 11 au saa 10 astaghfirullah ya alfajiri tukatoka, tukatolewa, tupange foleni twende kwenye dirisha kuchukua uji. Uji umepikwa jana, alafu kuna baridi Lushoto. Lushoto kuna baridi kiasi kwamba bati usiku latoa maji. Sasa uji umepikwa jana, umewekwa dirishani, tukachukua ule uji saa 10. Kenda tukachukua uji, tukatoka, tukaenda mahakamani, tukasomea shtaka, tukatakiwa dhamana iko wazi. Hii kesi ilikwenda mwaka mzima, mwaka mzima. Lakini kesi inanipata vipi? Ni kwamba nasema maulidi si ibada, maulidi ni bid'a. Nikashindwa, nikahukumiwa jela miezi 6 au faini shilingi 40,000. Nikatoa faini shilingi 40,000 nikatoka, lakini ndiko nilikotoka huko. Nikarudi Tanga, nikakaa nyumbani, nikaenda kwa Sheikh. Huko nje tunakotembea kuna mawahabi, kuna vijana wa kiwahabi, sisi tutakutana nao. Kama hatujafika hiyo elimu ya juu, lakini itabidi zile hoja utupe ili nikapambane nao, kwa sababu huku kwenu hafiki. Sheikh akaniambia hakuna hoja ya kumpinga Wahabi, anachosema Wahabi ni haki sahihi. Mara ya kwanza kakaa tena, baada ya miezi 3 nikaenda tena, jawabu likawa ni hilo hilo. Nikakaa miezi 3 nikaenda tena, jawabu ikawa ni hilo hilo, kwamba anachosema Wahabi ni sahihi, hakuna hoja ya kumpinga Wahabi. Basi mimi sasa nikajitokeza 100 kwa 100, yani huko ndiko nilikotoka. Lakini nikaja hapa, bahati nzuri msikiti ulikuwa hapa, ona hapa hapa ndio mwisho msikiti huku kwa nyumba za watu, msikiti hichi huku huko juu. Nikaenda nikaomba kazi ya kutaka kusomesha hapa, nikapata. Nikarudi kwa Sheikh. Sheikh, naam, mimi nimepata kazi ya kusomesha Answari pale. Anaambia nenda, kwa sababu unakwenda kusomesha hiki ambacho nimekusomesha mimi, nenda hata kama ni kanisani, muda kwamba nitasomesha changu mimi, nenda, radhi kabisa. Kwa hiyo huko ndiko nilikotoka. Kwa maana angalia kesi ya kutaka kupindua nchi ngumu. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni mimi ni kurudi kwenye mambo ya bidaa, ningerudi baada ya kushindwa ile kesi, ningerudi. Pili, baada ya kurudi kule nikaendelea kusomesha, lakini sikuacha, msimamo wangu ni ule ule, kanasomesha vile vile. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa ndio ningeacha kuona kwamba nasumbuka nini, niache, lakini sikuweza kurudi kwenye bidaa tena, kwa sababu nishatoka kurudi kwenye bidaa. Nikaja hapa Answari nikasomesha, tukaanza sasa harakati tena za wazi kufanya dawa. Tukiacha nilikotoka, sasa tulikotoka, nizungumze tulikotoka. Nyote ilikuwa ni hampo, tulikotoka kulikuwaje? Hoja ya kwanza Ya wale wanaofanya mambo ya bid'a ya maulidi. Hoja ilikuwa ni hii sura, aya hii katika Surat Al-Ahzab aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio hoja kwamba tunamswalia mtume, kwa sababu tunamswalia mtume. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, Mwenyezi Mungu na malaika wake anamswalia mtume. Hoja mimi nikasema ni kweli, lakini mbona haifanani? Haifanani mnavyosema na mnavyofanya. Sababu tukifika kule kwenye maulidi, tutasema kwenye maulidi kwanza, siye mtume anayesifiwa, siye anayeswaliwa. Alafu kasda, zile kasda zilizoimbwa kule kwenye maulidi, mbona sizo za maulidi? Mfano, qifu haula shamsiyati wanzur laliha wabsur mahasinaha wajab liqaliha. Ni Kiarabu. Tafsiri, simama kando kando ya shamsia, alafu uangalie ile nuru yake, alafu uangalie mazuri yake, alafu mstaajabu mwenye kuisema vibaya shamsia. Je, pana Mungu hapa ametajwa? La? Kuna mtume ametajwa? Ndiko tulikotoka huko. Zile kasda au nyimbo zinazoimbwa pale hazimtaji mtume wala hamtaji Mungu. Wakaja na hoja nyingine, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajmaun. Sema Muhammad, kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehema yake, kwa hilo basi na wafurahi. Kufurahi ni bora kwao kuliko yale ambayo wanayakusanya. Ni katika surati Yunus aya ya 58. Falyafrahu, tunasomesha hivyo falyafrahu. Tuangalie falyafrahu ni amri. Amri ziko mbili, kuna amri ujubii na amru ibahi. Amru ujubii ni amri ikija peke yake mutlaq hivi hivi, lakini amri ibahi ni itakapokuja katazo alafu ikaja amri. Hii ni ibahi, una hiari kufanya na kutofanya. Lakini kama hakuna katazo lilokuja, imekuja amri tu, amri ni wajibu. Swali, hivi una maana kwamba tunawasomesha sasa, mna maana kwamba maswahaba waliacha wajibu wa kumfurahikia mtume? Maana maswahaba hawakufanya hii. Faliyafrahu ni amri. Ndugu zangu Waislamu, narudia, amri kukitanguliza, kukija nahai, ikija amri baada ya nahai, ile amri ni ibahi, una hiari kufanya na kutofanya. Mfano, idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, alafu wadharul bai, kumekuja katazo, si ndivyo? Alafu ikaja fa idha qudiyati salatu fantashiru, imekuja amri baada ya katazo. Kwa hiyo fantashiru, si lazima mkiswali tu kila mmoja aende mbio kwa sababu fantashiru. Kuna hiari kukaa au ukaenda zako kutafuta riziki yako, lakini si lazima, kwa sababu ni imekuja katazo. Likija katazo, amri ikija baada ya katazo inaitwa ni ibahi. Lakini kama hakuna katazo inakuwa ni ujubi, ni wajibu, lazima ufanye. Sasa je, maswahaba walipoambiwa ni Mwenyezi Mungu faliyafrahu, ni amri. Je, maswahaba waliacha amri? Waliacha wajibu? Na maswahaba wakiacha wajibu inakuwaje? Au Muislamu akiacha wajibu inakuwaje? Wakaiacha. Kila ukielekeza wanaelekea kuacha, Hawatamki ni kweli, wanaelekea wanaacha. Wakaja na hii talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukuru alaina ma daa lillahi dai, umechimbuka mwezi. Yani wana maana Muhammadi ni mwezi, si neno, mambo ya istiara. Umechimbuka mwezi juu yetu kutoka na upande wa thaniyati alwadaa. Wajaba shukuru alaina, ni wajibu kushukuru kwetu, madaa lillahi dai, muda wa kulingana mwenye kulingana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, katika mafungu ya hadithi kuna hadithi mudhal. Hadithi mudhal ma sakata fihi thalathu ruwat fa akthara, ni ile ambayo watu watatu ni waongo kwenye hadithi hiyo au zaidi. Hii inaitwa ni hadithi mudhal. Hadithi mudhali haiwi ni hoja katika masuala ya kiibada. Kwa hiyo basi, ukitoka Maka ukienda Madina unaingia na Tabuk, huingii na Thaniyatul Wadaa. Ukitoka Shamu kuingia Madina unaingia na Thaniyatul Wadaa. Ukiwa Madina kama utakaende Shamu unatoka na Thaniyatul Wadaa. Ukiwa Madina kama utakaende Maka unatoka na Tabuk. Mtume alitoka Maka mpaka Quba. Quba akakaa pale akajenga msikiti mpaka ukamalizika, akaswali Ijumaa ya kwanza Quba, akaondoka pale kuja Madina na wenyeji. Nini tafsiri ya wenyeji? Ni kwamba hakupotea njia. Sasa akaingia na Tabuk. Shairi linatuambia umechembuka mwezi juu yetu kutoka Thaniyatul Wadaa, wakati mtume hakutokea huko. Kwa hiyo ni uongo haya. Hii shairi lenyewe ni uongo, sababu mtume hakutokea Thaniyatul Wadaa, alitokea na Tabuk. Tukitoka Dar es Salaam kuingia Tanga, uingia na wapi? Kange. Ukitoka Mombasa kuingia Tanga, Sosora. Sasa ukisema amekuja mtu kutoka Mombasa kaingia na Kange, itakuwa kweli? Si kweli. Ndio hadithi hii ni uongo, kwa sababu mtume hakuingia na Thaniyatul Wadaa, aliingia na Tabuk. Hoja hii kafa. Huko ndiko tunakotoka, tulikotoka huko kuwasomesha kitu baada ya kingine. Wakaja na maraahul muslimuna hasana wa huwa inda Allahi hasana, walichokiona Waislamu ni kizuri, basi kwa Mungu nacho ni kizuri. Wa maraahu almuslimuna sayyi'a, walichokiona Waislamu ni kibaya, wa huwa inda Allahi sayyi'a, mbele ya Mungu ni kibaya. Kwa hiyo Waislamu wameona maulidi ni mazuri, basi kwa Mungu nacho ni mazuri. Kwa ndio hoja hiyo. Lakini sawa, maraahul, hii alif na lam ya taarifu, maraahul ina namna mbili muhimu. Kwanza ni ya istighraq aljins, ni ya istighraq aljins, shati iwe Waislamu wa dunia nzima wameona kile kitu ni kizuri. Je, maulidi dunia nzima ni mazuri? Hapana, hoja inakufa. Alafu ina ahadi sahaba, ni kile kilichoona ni maswahaba kwamba ni kizuri. Je, maulidi maswahaba waliyaona? Hapana, hoja imekufa. Tupo Waislamu. Tatu, katika hadithi kuna hadithi mursal na kuna hadithi mawquf. Hadithi mursal ni asiyekuwa sahaba akisema mtume kasema, hii hadithi ni mursal. Asiyekuwa sahaba akisema mtume kasema kadha kadha kadha, hii ni hadithi mursal, haiwi ni hoja katika masuala ya kiibada. Alichosema sahaba inaitwa ni hadithi mawquf. Hadithi mawquf Kwamba haiwi ni hoja katika masuala ya kiibada. Na haya akayasema Abdullah bin Mas'ud wakati alipochaguliwa Abubakari, alikuwa hapo yeye. Sasa alipoambiwa Abubakari ndio kachaguliwa ndio khalifa wa kwanza, alisema wa ma raahu almuslimuna hasana inda Allah hasana. Kwa hiyo hadithi hii ni ahadi sahaba. Kwa hiyo ilamu hii ma raahul ndio inayozungumzwa. Sasa bahati nzuri ukiwaambia wanaharuka kidogo, kwa sababu wanafahamu, wakaacha baada ya kuwasomesha. Huko ndiko tulikotoka. Alafu kaja ilinu hadha nikah waj'aluhu fil masajid wadribu alaihi bidufuf, tangazeni ndoa ifanyeni misikitini, alafu pigeni dufu. Wadribu alaihi bidufuf, pigeni dufu. Sawa. Hadithi hii ni sahihi kutoka hapa, ilinu hadha nikah waj'alu fil masajid. Hii wadribu alaihi bidufufi ni wad'u, imewekwa. Nani kaweka? Ni bwana mmoja aitwa Isa bin Maimun al-Ansari, ndiye aliyeweka kipande hiki. Kwa hiyo vile ukiwaagiza wanakwenda kuangalia, wanakuta ni kweli, wanaacha. Ikesha hiyo sasa ikawa hoja tena hakuna tena. Ndiko tulikotoka jamani Waislamu. Ilikuwa hoja hakuna tena, wakaja wakavamia hapa. Walikuja pikapu tatu hapa na mikiataa na mapanga na magongo hapa. Msikiti ulikuwa ni huu mdogo tu. Tutakupigana. Tuko Waislamu, tutakupigana. Sasa huko ndiko tulikotoka. Nini tuligundua ndugu zangu Waislamu? Kwamba kinachofanywa kwenye maulidi tofauti na Uislamu, si Uislamu, si ibada. Na bahati nzuri Shekhe Muhammad Nasr Bachu alikuwa muoga kuthibitisha kwamba ni uongo. Alipoulizwa sasa ni uongo, lakini ilikuwa ni uongo, ni uongo tu. Kama jambo ni uongo liwe ni uongo tu. Mfano, tuangalieni uongo wa kwanza. Hiki kitabu ndugu zangu Waislamu, hiki ni kitabu cha tafsiri ya Maulidi ya Barazanji, Madariju As-Suud. Mtafasiri wa maneno haya ni Muhammadu An-Nawawi. Sasa hebu tuangalie. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sallallahu. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliyya mustadiran faidha al-barakat ala ma ana lahu awla. Uthani bihamdi mawaridu sa'ighatun haniya muntati'an min ash-shukri al-jamil wa Sasa hebu angalia Allahumma salli wa sallim alayhi na maneno yanayosemwa. Tuko Waislamu. Allahumma salli wa sallim alayhi ni ibada. Mtume anasema raghima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, iwe mbaya itoke vumbi pua ya mtu ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie. Albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie. Je, kumswalia wasemaje? Wasema sallallahu alayhi. Hii dhamiri alayhi, hii ni dhamiri yaudu ila aqrab almadhkur, dhamir yaudu ila aqrab almadhkur, dhamiri yarudi karibu ya yule ambaye sasa hivi ndio ametajwa. Yule akitajwa sasa hivi, ukisema sallallahu alayhi, ile he inarudi kwa yule aliyetajwa sasa hivi. Mfano, ukisema maji sallallahu alayhi, dhamiri yarudi wapi?
Kwenye maji. Tuko Waislamu. Sasa mtungaji, msomaji anasema, ndio palipo na uongo dhahiri, eh? Abtadiul imlaa bismi dhati al-aliya, naanza kuandika kwa kulianza jina la Mola la Mwenyezi Mungu mwenye dhati tukufu. Tunasemaje? Sallallahu alaihi. Mahali pake ni wapi hapo? Abtadiul imlaa, naanza kuandika bismi dhati al-aliya, kwa kulianza jina la Mwenyezi Mungu mwenye dhati tukufu. Sisi tulikuwa tumwambie anza andika. Swali, je, asoma aandika huyu msomaji sasa hapa andika asoma? Mbona asema naanza kuandika na sisi tumwangalia tu hivi? Atuambia uongo. Yeah. Ni uongo tu, kwa sababu aanza kuandika lakini kumbe asoma. Mustadiran faidha albarakati, hali ya kutaka kumiminika kwa baraka, ala ma ana lahu wa aula, kwa licha kwa kile ambacho kaneemesha nacho na amenipa. Sallallahu alaihi, mahali pake ni wapi? Wa uthanni bihamdi mawariduhu saighatun hani, kwa mara ya pili naanza kusifu sifa ambazo mapitio yake ni mazuri. Sallallahu alaihi, yani hapana sallallahu alaihi, ndugu zangu Waislamu, ina akitajwa mtume ndio hiyo useme sallallahu alaihi, akitajwa sekwa mtume hakuna. Sasa leo huyu msomaji asoma maneno mengine, watu wasema sallallahu alaihi. Hapa ndipo palipo na uongo wa maulidi. Wa uthanni bihamdi mawaliduhu saghda muntatiya min ashkuri jamil mataya. Watu wasema Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa maana kwamba Allahumma salli wa sallim, narudia Allahumma salli wa sallim alayhi ni ibada, lakini hii he inarudi kwa yule ambaye ndio ametajwa sasa hivi, ni dhamir. Dhamir yaudu ila aqrabil madhkur. Hapa sasa ndio palipo na ukosefu wa ibada hii, inaharibika hapa. Na haya ndio ambayo tumeyazungumza muda mrefu, tuliyazungumza hivi kuonyesha kwamba kinachofanywa si sahihi. Hili jambo nalisema siku zote, kwa sababu ndivyo ilivyo. Kulikwenda zikwa maiti mmoja, yule maiti akaomba dua Shekhe wa Zaharau, akasema Allahumma filaha, Allahumma filahu warhamuhu waskinu fil janna. Nani mwanamke? Sisi wa Shamsia tukamwona hana elimu. Unaona hana elimu mwanamke bwana, wafilaha yasema wafilahu. Wale mashekhe wa Zaharau wakasema hapana, kutoke mashekhe 10 wa Zaharau na mashekhe 10 wa Shamsia, tukutane msikiti huu hapo hapo, kuna msikiti hapo nyuma, tukutane hapo. Mashekhe wa Zaharau wakenda 10 na madaftari na nini na redio za kurekodi na chaki, wakakaa. Wale wa Shamsia hawakwenda. Kwa nini hawakwenda? Neno mayit ni mudhakar, neno mayiti si muannath. Sasa akisema wafilahu warhamuhu sawa sawa, kwa sababu ni maiti. Hawakwenda. Walipokwenda Zaharau wakatoka na kasda hapo, tahadhari twaitoa msicheze na Zahara, tahadhari twaitoa msicheze na Zahara, itawaadhiri na kesha iwanyoe na vipara, itawaadhiri na kesha iwanyoe na vipara. Ti pa ti kala pa kala pa kala. Sasa tuangalie Kipara nani kwenye maulidi? Mtume aitwa kipara? Ndio hapo tutasema kwamba ndio palipo na uongo wa maulidi hapa, kwamba watu waimba kwenye maulidi, tahadhari twaitoa, msicheze na Zahara, tutawaadhiri kesha tuwanyoe vipara. Je, ni sifa ya mtume? Sasa hapa tunasema kwamba maulidi ni mabaya, si ibada. Kwa sababu hiyo wale Shamsia na wakasema hapana, wakawaimba Wazarau, nalikutoshe jinale pima utie makele, elimu zilizo pale si kama zile za kule. Yani elimu za Shamsia sio kama zilizo wapi? Za Arabu. Na shekhe wake ni ule, elimu zeni za kale, kazi some pale pale, sielekee kwa wale. Jamani, ni mtume huyo ametajwa? Hapana. Bahati nzuri mapambano ya Shamsia na Answari yamekaza kweli kweli. Wakaimbwa wale Shamsia, Answari wakaimbwa ni Shamsia. Ansari wale pale, kazi yao makelele, shahada zao milele, ni kutingisha vidole. Wale. Ansari kwa mchele, kanzu zao za upele, na suna iko pale, Kalaso achake. Kulikuwa na mzee mmoja hapa aitwa Kalaso, kwao ni Kuchongoleani, alikuwa ndio wastari wa mbele, ndiko tulikotoka huko. Sasa ameshafariki, lakini wakati huo yuko hai, ndio akaambiwa Ansari wale pale, kanzu zao za upele, Ansari kwa mchele, kanzu zao za upele, na suna haiko pale, Kalaso acha kelele. Jamani, Kalaso ni mtume, ukuweza kutaja kwenye maulidi? Hapa ndio tunasema kuna uchafu mkubwa katika maulidi. Ligwe. Kwa hiyo ukizungumza kama hivyo ni ugomvi. Gomvi. Haya. Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, namtaja kwa kheri, mwaka 73 katika Tamtedei iliyofanywa mwaka 73, wakati niko bado kwenye Tamta nasoma, kulikuwa na samai ya vijana na wazee. Samai ya wazee ikapigwa siku ya kwanza, siku ya pili ikawa samai ya vijana. Ile samai ya vijana, shekhe akawa ndiye mpigaji tari lile dufu la samaa, lakini kasda ikiimbwa alafu anaitolea maelezo. Kasda hii ilipoimbwa, shekhe akaitolea maelezo akasema, mimi ndiye nilikwenda Vanga kwa Shekhe Said bin Ahmad bin Muhammad. Kulikuwa shekhe mmoja Vanga akiitwa Said bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad Vanga, ndio alikuwa ananifundisha mambo haya ya samai haya. Lakini Sheikh Said bin Ahmad bin Muhammad alikwenda Lamu kwenda kusomeshwa mambo hayo ya samai na nini, kwao ni Vanga. Alifika Lamu akangojwa, akapokewa na shairi hili. Shairi hili ninachokizungumza jamani, nataka akili zenu zifikirie, je, ibada yafanywa hivi? Shairi lasemaje? Ahlan wa sahlan bil habibil amjadil amjadi qad jaana bi ziyarati wa tawaddudi qad jaana bil bishri min Mombasati, Mombasati, Ani Said ibn Ahmad ibn Muhammad. Kwenye maulidi akitaja Muhammad tutasemaje? Lakini Muhammad wa Vanga, si Muhammad yu Rasulillahi. Yule shekhe alipofika kule Lamu alisubiriwa, akaambiwa ahlan wa sahlan bil habibi al amjadi, karibu ewe mpenzi mwenye kutukuzwa. Qad jaana biziyarati wa tawaddudi, mpenzi aliyetujia kwa kutuzuru na mapenzi. Qad jaana bil bishi Mombasati, aliyetujia kwa furaha kutoka Mombasa. Nani? Aani Said ibn Ahmad ibn Muhammad, na kusudia ni Said bin Ahmad bin Muhammad. Sasa tukisaa akitajwa Muhammad kwenye tutasemaje? Lakini Muhammad Rasulullah ni Muhammad wa Vanga. Ndipo alipo na ubaya wa maulidi, ubaya uko hapo. Ndugu zangu Waislamu, pia kwa sababu mada nimezungumza sana mara nyingi, sitakwenda kama hizo. Pia kule Misri kulikuwa na mwimbaji wa taarabu akiitwa Faridu al-Atrash. Faridu al-Atrash aliimba nyimbo ya taarabu, mashekhe wakatuletea humu kwenye maulidi twaimba, lakini nyimbo alafu haihitaji mtume, haihitaji chochote, inahitaji vyombo vya mziki tu, vyombo vya mziki tu. Annayu wattaru walmirwas tuhuyina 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 وتذهب الشجو عنا ثم تشفينا إن الغناء غنى بل في السماع منى يا ليت عاذلنا يصغي فيدرينا لآل داود مزمار صفا وزها وسر مزماري باق بأهلنا. يا أشقى العود تاريرا تتاتيرا إن العود يبرز ما في نغمي روكا وتروينا هكذا هكذا فغن غني وجد ورقص لا تبالي بمن فغني. Lakini hakutaja mtume wala hakutaja Mungu wala hakutaja hata sahaba. Asema anayu, nai, ile firimbi ile kwa Kiarabu yaitwa anayu. Anayu wataru, nai na dufu, walmirwas. Mirwas ni vile vijibaka viwili vidogo vile twa mirwas. Tuhina, vinatupa uhai sisi, kwa sababu wakipiga si wapata hela, ndio maana yake. Watudhhibu shajwa anna, zinaondoa huzuni zetu. Thumma tashfina, kisha zatupoza. Innal ghanaa ghina, hakika nyimbo ina utajirisho. Bal fi samai muna, pia kusikiza nyimbo kunastarehesha. Ya laita adhilana, ewe wenye kutulaumu sisi. Yusghi fayadirina, angelisikiliza angetujua tu. Pana mtume hapo jamani. Mizmaru Swafa wazahal. Zumari inaburudisha moyo, mizumari. Kwenye vyombo vya mziki kuna chombo kinaitwa zeze, mnakijua? Yaitwa zeze, Kiarabu ni ud. In ya ashika al-ud, e mwenye kupenda zeze. Innal uda, hakika zeze, yubrizu ma fi naghami, ladhihirisha aliyomo katika nyimbo. Faghani, imba. Warakasa, cheza. Ucheze kiasi gani? La tubali biman, usimjali mtu, cheza tu. Si mwaona anavyocheza kule, sijali mtu, cheza. Je, jamani, pana mtume hapo? Pana Mungu ametajwa? Vyombo vya mziki. Sasa hapa ndio palipo na tatizo la tendo la maulidi yako hapo. Hata siku moja haitakuwa maulidi ni ibada, hata siku moja, kwa sababu hakuna kweli. Haya, Shekhe huyu Muhammadu Nawawi amefasiri hiki kitabu kwa lugha ya Kiarabu, amefasiri kwa lugha ya Kiarabu. Sikiliza, narudia tena kusema kwamba sallallahu alaihi, sharti awe ametajwa mtume ndio useme sallallahu alaihi. Akitajwa asiyekuwa mtume sio mahali pake. Sasa hii dhamiri alaihi wanasema yaudu ila aqrabil madhkur, inarudi karibu ya yule ambaye sasa hivi ndio ametajwa. Sasa akitajwa mtu mwingine ukisema sallallahu alaihi, imerudi kwa yule mtu. Je, ndiyo mahali pake? Hapana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Shaybatu alhamdi humidat qisaluhu saniya sallallahu Ibn Hashim wasmuhu Amr bin Abd Manaf wasmuhu al-Mughira alladhi yuntama al-irtiqa wal-ulya. Allah. Sasa je, anasemaje Sheikh Muhammad an-Nawawi? Anasema wasmuhu Shaibatul Hamdi, huyu Abdul Muttalib ndio anaitwa Shaibatul Hamdi. Sasa anasema Muhammad Nawawi kwenye kitabu hiki, anasema ala sahih, juu ya kauli sahihi kabisa, summiya bi Shaiba, huyu Abdul Muttalib ameitwa Shaiba li'annahu, kwamba yeye ulida, amezaliwa, wa fi rasi shaiba, katika nywele zake, katika kichwa chake kuna unywele mweupe. Ai maana sha'ratun wahidatun bayda, kuna unywele mmoja mweupe. Sallallahu alaihi. Sasa tunswalia nywele nyeupe, tuswalia mtume, tuswalia nywele nyeupe. Je, nywele nyeupe zikitajwa umswalie mtume? Hapana. Kweli narudia kwamba hivi kweli tukae sisi tuseme kwamba fulani kazaliwa na nywele nyeupe, sisi kwetu ni ibada? Hapana. Ibn Hashim wasmuhu Amru. Ibn Hashim jina lake anaitwa Amru. Kama jina lake na Amru, hii Hashim inayo nini? Bifathi al-aini almuhmala, kwa kutia fataha aini ambayo haina nukta juu, wasukuni almimi, na kutia sekna mim, am. Waluqiba bihashimin, huyu Amru kaitwa Hashimin liannahu, kwamba yeye kana yahshimu lahama, alikuwa kazi yake ni kuchoma nyama, ndio akaitwa Hashim, chomaji nyama. Sallallahu alaihi, nywele nyeupe, sallallahu alaihi. Ndivyo Ibni Qusay, Ibni Kilabi, astaghfirullah, Ibni Kilabi wasmu Hakim.
Bifathi alhai ha wa kasri alkafi haki, yani kwa waluqiba bikilabi, ameitwa hivyo bin Kilabi liannahu, kwamba yeye kana akthuru saida bilkilab, alikuwa akifuga mbwa wengi, ndio akaitwa Ibn Kilabi. Kalbu ni mufradi, mbwa mmoja. Jamu taksiri ya kalbu inakujaje? Kilabi. Jamu taksiri kubadilisha sigha ya mufradi wake, au sivyo? Kwa hiyo unasema kilabi, kalbu mbwa mmoja, mbwa wengi ni kilabi. Sasa anaitwa bin Kilabi, mfugaji mbwa wengi, sallallahu alaihi. Je, ni sahihi? Hapa ndipo palipo na matatizo ya maulidi, ndugu zangu Waislamu, maulidi yako hapa. Kwa hiyo basi, kama ndivyo, je, ukisema Ibn Kilabi wasmu Hakimu bin Murra, yani mfugaji mbwa, jina lake inaitwa Hakim bin Murra, je, kwetu sisi ni ibada? Je, tupata thawabu? Hapana. Ndugu zangu Waislamu, bahati nzuri, nasema bahati nzuri, mimi nimefika mpaka Lamu. Lamu nikaenda nikatoa mada hii Lamu hivi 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 ndani ya Lamu. Lakini bahati nzuri walisema kwamba mada hiyo kama inatolewa hapa kwa masharti, maswali tuje tuulize sisi maswali, sawa. Wakaja mashekhe watatu, kila mmoja ana vitabu kaviweka hivi. Shekhe mmoja aniambia, shekhe, kullu bid'atin dalala, inamaliza kila kitu. Ndio, mbona nyinyi mwasoma msahafu huu? Msahafu mbona mwausoma huu na huu msahafu wa Mtume halikuwa hauna dhuma wala fataha wala nukta, alikuwa hauna. Namwambia ili tukuamini, unao tuonyeshe tu. Naambia sasa hapo tuliambali tusomee, ilikuwa yasomaje hiyo Qur'ani ya Mtume? Ilikuwa haina dhuma na fataha, ilikuwa yasomaje ili tukuamini tu. Naambia sasa wasidanganye watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hakina shaka. Alafu dhuma na fataha hakuna, kiwe hakina shaka. Alafu isitoshe basi, aliyekubaliwa kuweza kupokea wahai ya dhuma hivi ni Muhammad, hayupo mpaka Muhammad anaondoka, dhuma hakuna. Aje Mwarabu atie dhuma, Mungu naye aone sahihi. Yaelekea yaelekei. Kaondoka. Kaja mwingine ananiambia, Shekhe, mimi nikisema kullu almisriyina ulamau, nikitumia kullu wa Misri wote ni wanazuoni, itakuwa hakika. Na angesema Mtume hivi ingekuwa ndivyo. Hiyo umesema wewe si sahihi. Hii kullu bid'atin dalala, akasema Mtume. Haya, akaondoka yule. Shekhe, Mtume na msikiti bora nani? Mpa mwenzangu wasemaje wewe? Ah, mimi nasema bora Mtume. Pia nasema hivyo hivyo. Ehe. Si Mtume kapigwa dufu kichwani kwake? Naambia si kichwa chake alikubali nacho. Mwenyezi Mungu msikiti ukakubali nao kwa madufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikiti ni wake, na Mtume kichwa chake akakubali nacho apigwe madufu. Je, Mtume msikiti wa Mwenyezi Mungu msikiti ni wake, amekubali nao apigwe madufu? Ah, basi ondoka. Unaona? Sasa namwambia njoo njoo Sheikh, akaja. Mtume akiona janaba ingia msikitini, sema haingii, bora nani? Sasa tukizungumza maulidi haya hivi, unaona kama labda nimeanza jana ujuzi. Ndugu zangu, sema hapana, nimeanza mbali sana. Nimekwenda Lamu, nikazungumza ndani ya Lamu. Kuna kasida moja ndugu zangu sababu yatisha. Hiyo kasida inatisha, lakini niliwaambia kule Lamu hakuna aliyopinga. Kule kule Lamu niliimba hiyo kasida na kwamba hakuna aliyepinga.
Na maana kwamba ndugu zangu Waislamu, nataka muwe makini sana. Hapa nilipofika haitathubutu siku moja kurudi kwenye maulidi, haitatokea. Hata kama kuna mtu atasema kuna kitu Arabu anakiita ahlamu yaqdha. Ahlamu yaqdha ni ndoto za umacho, mtu atembea huku aota. Mtu atembea huku fanya aota, mimi hapa nitaokota hela, pesa nyingi, nitajenga nyumba, nitanunua gari, aota. Hizo inaitwa nini? Ahlamu yaqdha, ndoto za umacho. Sasa mtu akaa akatamani Mwadi Isihaka siku moja arudi kwenye maulidi yule, siku moja arudi hivi. Sasa akimaliza aandika gogo la Ansari, gogo la Wahabi limeingia kwenye, limerudi kwenye maulidi. Si kweli, si kweli ndugu zangu, haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema innal ladhina kafaru wakadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samai wala jannata hatta yalija jamalu fi samil khiyat. Waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu wakazikadhibisha hawaingii peponi, wala milango ya pepo haifungwi kwao mpaka ngamia apite kwenye tundu la sindano. Ikitokea hilo basi. Sasa na mimi ndugu zangu Waislamu, na mimi nataka muwe makini. Mimi hivi ndivyo nimeanza mbali. Leo kurudi kwenye maulidi ni uongo. Mtu akisema asema anavyotamani yeye. Akisema mtu anasema vile anavyotamani, lakini leo nirudi kwenye maulidi naanzaje? Wapi? Ndugu zangu Waislamu, mimi narudia, natoka Tamta, na Tamta iko hapo, mimi niko hapa, shekhe yuko hai, niko hapa natoa tafsiri ya maulidi hafai, shekhe yupo hapo. Ningerudi kipindi hicho shekhe yuko hai. Leo shekhe amekufa, alafu narudi kwenye maulidi, naanzaje? Nakaaje? Si kweli? Wanafunzi wote waliosoma Tamta wamekwenda soma nje wengi, hakuna hata mmoja alikuja akathubutu hapa akasema maulidi hayafai. Hakuna, na wala hakukaa hapa, wote Dar es Salaam, wapi wapi. Basi mimi peke yangu. Kwa nini nilisema maulidi hayafai shekhe yuko hai? Nisije nikaambiwa mbona shekhe alipokuwa hai hukusema? Shekhe alikuwa hai, mbona hukusema? Kwa hiyo nimesema shekhe yuko hai hapa hapa mjini. Kuna bwana mmoja anaitwa Mrilqis. Mrilqis ndio jina lake. Zamani kulikuwa na mji ukiitwa Andalus, sasa unaitwa Spain, ukiitwa Andalus. Huyu Mrilqis huyu ni hodari kwa mashairi. Tutakuta hata wale washairi wanaotunga vitabu vya kishairi nani nahau, wale watu wa nahau wanasoma mfano wa mashairi ya Mrilqis. Swasaha. Alimpenda binti akiitwa Laila, alimpenda sana mpaka akaitwa Majnunu Laila, mwenda wazimu wa Laila. Alimpenda sana. Sasa akalaumiwa, ndio akatunga shairi la kujitakasa la kwamba hana sababu ya kuacha kumpenda Laila. Anasema hivi, na anasema ulimwengu wote sina nimpendaye zaidi ya Laila. Hii kasida hii niliimba ndani ya msikiti wa Lamu, masharifu wapo, hakuna mmoja aliniambia si kweli, hakuna. Ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, ana mashghulun bi Laila an jami'il kauni jumla, fa idha ma qila man dha qul huwa sabu muwala, fa idha ma qila man dha qul huwa sabu muwala. Mtume huyo awapi?
Anasema bwana, ana mashughulun bilaila, mimi nimeshughulishwa mno ni mapenzi ya Laila. An jamii lkauni jumla, ulimwengu wote sina ninampenda zaidi ya Laila. Fa idha ma qila man dha, ukiambiwa ni kwa nini wake waliotele kuliko huyo, kul huwa sabbul muwalaa, waambie amempata mno mapenzi ya nani? Ya Laila. Kataja mtume hapo, kataja mtume, kataja mtume. Nilipofanya muhadhara huo pale Lamu, nikafikiria labda watakuja kutoa makosa, labda sivyo na nini. Walikuja maswali mengine, maswali mengine kabisa, sio hayo. Jamani, nilisema nilidhani kwamba mtakuja kukosoa sivyo. Hakuna alikuja akaniambia sivyo. Na tokea nimeanza kutoa hii mada hii ya maulidi na mpaka hivi leo hajatokea mtu akanikosoa akaniambia hivyo sivyo. Kuna mmoja tunaniambia, shekhe, lakini unajua kuna mambo yaweza kajificha hapo, kuna balagha, kuna nini. Namba wewe usifanye mchezo. Mtume akasema al halalu bayyin wal haramu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi, haihitaji balagha, haihitaji maana. Sasa wasema Mtume angoje mpaka balagha ndio ukute nani aitwaje ni ibada, usome mpaka uhufi balagha, maani, arudhi, swarfa na kitu gani? Haviwezekani. Ndio pale Sheikh anasema Muhammad Nasr Bachu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi na aendelee, asichoke. Lakini alikuwa angesema wazi, ndio Barazanji ni mwongo. Haviwezekani mtu anywe pombe alafu asimlevi. Hii ni pombe, amekuja kunywa pombe alafu sema amekunywa si mlevi, inawezekana? Haiwezekani. Anasema uongo ni muongo tu, aliogopa bure, aliogopa. Mfano ndugu zangu Waislamu, Muhammad an-Nawawi anasema wanatakat bihamlihi kullu daba wanatakat bihamlihi tilka laila, tilka alaila, usiku ule ule, si uongo wazi huo? Usiku ule ule ng'ombe mwenyewe ametoa mimba hajui, ajue mimba ya mtu mwingine. Ng'ombe ndauchi hana habari, alafu ajue kwa mtu mwingine kumeingia mimba. Huu ni uongo wazi. Aya, watabasharat wuhushu almasharik walmagharibi wa dawabuha albahariya, walipeana habari wanyama walioko mashariki na wanyama walioko magharibi na samaki wa baharini. Hatujalie hawa wanyama huko bara aliwaona yuko huko baharini, alionaje chafi acheza kisa mimba mtu mwingine? Kajuaje? Huu ni uongo wazi bwana. Mfano ndugu zangu Waislamu, simba kapata habari mimba mtume imeingia, kwa furaha rukaruka mfuata ng'ombe akampe habari. Ng'ombe atakaa? Ng'ombe akae ngoje simba yule aje ampa habari mimba mtume imeingia? Hata siku moja. Hivyo hivyo habari hawezi kuipata paka, panya akaipata habari hiyo, haiwezekani. Sasa huu ni uongo wazi tu, wala una sababu. Wanasema wahtasat alawali min asururi kasa humayya, kasa humayya, watu wasema sallallahu alaihi, si ndivyo? Lakini Sheikh Muhammad anasema bidhammi alhai hu, bidhammi alhai almuhmala, kwa kuitia dhuma he ambayo haina nukta juu, wa fathi almimi, na kuitia fataha mimu huma, wa shaddi ya tahtiya, na kuitia shada ye yenye nukta mbili chini humayya. Anasema maanaha huna asharab, maana yake kwamba ni kinywaji. Wal humayya alkhamru shadid, humayya ni pombe kali. Sasa watu wasema wahtasatil awali mina sururi kasa humayya sallallahu alaihi, ni pombe kali limetajwa.
Pombe kali imetajwa, watu wanasema sallallahu alaihi. Jamani, ni ibada. Kuna bwana mmoja mlevi, mlevi wa kulewa hasa. Sasa alikunywa pombe ikamfurahisha ile pombe. Sasa wakati amelewa sasa ndio akaanza kuimba sasa hii nyimbo moja, shairi la kusifu pombe. Twaimba kwenye maulidi. Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, wa ni'mal wali walidha. Au sivyo jamani? Sasa yani aitwaje huyo mlevi anasema yake sasa. Safati li huma ya khali wa usqitu min safiha wa aqbal wa thana yumli alayya alladhi yuliha. Anasema safati li, amenitengezea mimi Umayya shemeji yangu, khali pombe, wa usqitu min safia, nikanyeshwa kutokana na ule utengenezaji wake. Wa mandha sharibuha mithili, nani aliyenywa pombe hiyo mfano wangu? Ana kabla la sia, mimi ni wa mwanzo kuinywa hiyo pombe kabla haijatangazwa. Ana kabla alqabli, mimi ni wa mwanzo kabla mwanzo kuinywa hiyo pombe. Anasifu pombe, tuimba kwenye maulidi. Je, ni ibada? Jinsi alivyokuwa mlevi anasema fa idha falat shumusul kulli, yakizimika majua yote, ana shamsuha dhahia, mimi ndio jua nitakayeangaza dunia. Kalewa mlevi. Ana arshiyuha, mimi ndio arshi. Ana kursiyu, mimi ni kursiyu. Wa ana lisamaba, mimi ndio nilijenga hizi mbingu. Kalewa asema tu. Sasa watu wanasema ni maulidi, mtume huyo mtume. Hapana. Ndugu zangu Waislamu, mimi narudia, nimesoma Tamta, nimesoma Tamta tena miaka, sio miaka michache, miaka mingi, haipungui miaka 25 nimesoma. Sasa nimefanya haya, lakini bahati nzuri nimesoma nikaona pana na sababu nilikuwa Mlalo, nilikuwa Mlalo. Wale watu wa Lushoto wanajua Mlalo Mkongoloni. Ukitoka pale Mlalo kama unakuja Lushoto, pana kijiji hapa katikati kinaitwa Nyasa. Ukienda mbele kidogo pana njia mkono wa shoto unapanda juu kwaitwa Kwedege. Tulikwenda kwenye maulidi huko Kwedege huko, wakati walikuwa kwenye maulidi. Shekhe wa Kwedege ambiwa, shekhe kasda, tia kasda. Watini wa zaituni, watini wa zaituni, wa hadha albaladi, wa hadha albaladi, wa hadha albaladi, warisi wa mtume. Haya. Watini wa zaituni wa turi sinin, waturi wa zaituni wa hadha albaladi, warithi wa mtume. Qur'ani yachezwa hivi hivi kwenye maulidi. Sasa je, ni ibada? Ni kweli ni sahihi? Hapana. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena kwamba kama kuna mtu yoyote yule anasema kwamba karudi kwenye maulidi, ni mwongo, ajidanganya. Siwezi, sina sababu, sina sababu. Nimeingia Lamu, hakuna msikiti wa Sunna Lamu. Kando kando wana kijihoteli wamekaa wanaangalia picha kanda kwenye TV za mashekhe. Kulikuwa na Sheikh Nasr Hamisi kule Mombasa, kuna na Sheikh nani Muhammad Msalam, kuna Sheikh Muhammad nani ule alikuwa Malindi. Hao wote ni Wagunya, kwao ni huko, lakini hakuna hata mmoja alikwenda kuthubutu kuzungumza maulidi ndani ya Lamu, hakuna. Lakini mimi nikaenda nikazungumza Lamu. Niliulizwa maswali, wenzangu naangalia hivi, wenzangu wote hawapo. Nyinyi mawahabi Kila kitu mwataka hadithi aya, hadithi aya. Sasa nataka uniambie ni aya gani iliyosema hadithi fulani ni dhaifu. Nataka mniambie. Nijibu. Alafu akasema mchezo ni. Nikamwambia rudia hilo swali. Akarudia. Nyinyi mawahabi kila kitu mwataka aya na hadithi. Sasa nataka uniambie kwamba ni aya gani imesema hadithi kadhaa ni dhaifu, hadithi kadhaa ni sahihi. Aya. Mchezo ni. Naangalia hivi wenzangu walikuwa nao hawapo. Nikamwambia Mtume anasema laisa minal birri as-siyamu fi safar, si katika wema kufunga katika safari. Je, hadithi ni sahihi au ni dhaifu? Qur'ani yatuambia man kana minkum maridan aw ala safari fa'idatun min ayamin ukhra. Aya imetuambia hadithi ni sahihi. Wasemaje? Kuna hadithi mwaitumia mwasema azina yurithul faqra wa yaksuru al-umra, zinaa inarithisha fakiri na kupunguza umri. Je, aya ni hadithi sahihi? Aya tuambie hadithi sio sahihi. Allah anasema laula ajalu musamma la qudhiya bainahum, lao si kila mtu kumpangia muda wake wa kufa tungemaliza siku moja nyote. Kwa hiyo aya tuambie hadithi dhaifu, zini utakavyozini, muda kwamba una muda wako umepangiwa ndio uanzilishi. Aya imetuambia hadithi dhaifu, hiyo ndio ilivyo. Wale wenzangu wakarudi, ukaendelea. Ni maswali ya ovyo ovyo, lakini kichozungumzwa maulidi, lakini hakuna maulidi kwa sababu hakuna njia ya kuuliza. Kwa hiyo nasema ndugu zangu Waislamu, ndiko tulikotoka na ndiko nilikotoka huko kwenye maulidi, nilikuwa huko na niliacha. Nilikwenda Mlalo mwaka 77, Mlalo na kusomesha mwaka 77. Ilikuwa gari ni moja tu, ikienda imekwenda, ikirudi imerudi. Gari yaondoka hapa saa 6 saa 8 za usiku mpaka kufika Mlalo ni saa 10 za mchana, mbali ilikuwa. Sasa tukaenda kwenye maulidi, mimi ndio shekhe. Maulidi ya Mlalo yasoma usiku, yaanza saa 6 usiku ndio anasoma maulidi ya Mlalo. Sasa mimi ndio shekhe, lazima nikakae pale pale mpaka maulidi yaanze. Sasa na kwa nyumbani huko, sasa vile zile maini yale figo figo na nini vyote vile vyatiwa kwenye nini, kwenye sufuria peke yake apikwa, yakakuwa kule chumbani huko kutoka kwa mashehe kule. Kikao kizungumza, kimaliza unatiliwa maini unakula. Unakula. Nikimaliza maulidi huko ambako ulikuwa na maulidi, kama ni wapi huko, kama ni Nyanjani wapi, ukimaliza asubuhi ndio maulidi umekwisha, unarudi nyumbani. Una mtoto kabeba kuku, kabeba viazi, kabeba samli ya ng'ombe, kabeba mayai, anampeleka shekhe kwao nyumbani. Nikiingia nyumbani na vyote hivyo nimekaa. Ningesema mimi maulidi mazuri. Lakini yote hayo nikaona hapana. Muda kwamba mtume anasema hivi, anasema hivi, niliachilia mbali. Nimeacha raha, nimeacha starehe kwa ajili ya maulidi, si ibada. Sasa leo narudia kusema kama kuna mtu atasema fulani karudi kwenye maulidi, ajidanganya. Sina sababu. Sina sababu. Ningerudi kipindi hicho shekhe yuko hai, ningerudi. Lakini shekhe mpaka amekufa sikurudi. Shekhe amekufa na imani hiyo kwamba yule hataki maulidi. Sasa leo narudi namdanganya nani? Huyo nitake mdanganya sasa hivi ni nani? Huyo nitake muogopa sasa hivi ni nani? Nimemuogopa shekhe wangu kanisomesha, na sikumuogopa kwa hilo. Sasa leo mtu akiandika anaandike, ni matamanio yake. Anasema nini? Ni ahlamu yaqdha, ndoto za umacho. Ndugu zangu Waislamu, kule Yemen kuna mji unaitwa Tarim. Yemen kuna mji unaitwa Tarim, kama hivi Tanga, Lushoto, wapi na kule kule ni hivyo hivyo Tarim. Kuna mwana chuoni anaitwa Faqihi. Sasa watu waimba huku nani itwaje huku Chalikani, waimba bil faqihi al muqaddam, bil faqihi al muqaddam wa bitarim Na tawasali akali. Haya, Tarimu ni mtume aitwa Tarimu. Watu waimba kwenye maulidi. Je, mtume aitwa Tarimu? Hapana. Alafu kuna kina Baalawi huko Yemen, kuna Baalawi, Bahsan, Bahshwan, Barighian, Bafadhili, wote ni watu wa Yemen hao. Sasa kina Baalawi wako huko Yemen. Sasa twaimba huko ya laba ala shifa kullu kurbatan jali, ya laba ala shifa kullu kurbatan jali, wa bikum ya ahlal wilaya kullu haja tanqadhi, wa bikum ya ahlal wilaya kullu haja tanqadhi. Ti ka ti ka ka ni ka tu kina Baalawi. Baalawi wako nani? Si tuko pamoja jamani, au nasema peke yangu? Bi Rasulillahi wal badawi wa rijali min bani alawi salaku fil manhaji nabawi bi Rasulillahi wal badawi. Haya, Badawi nani? Mtume aitwa Badawi? Ni mtu. Badawi ni mtu yuko wapi huko? Yemen. Warijali min bani Alawi, na wanaume katika Bani Alawi wako Yemen. Bi Rasulillahi wal Badawi. Ndugu zangu Waislamu, namalizia kusema kwamba kule Lamu kulikuja bwana mmoja akiitwa Habibi Saleh kutoka Komoro, akaja Lamu, akakaa pale, akaishi, akaoa, akazaa, akasomesha. Ndio wakina Badawi na wakina Hussein Badawi hawa asili yao ni Komoro. Sasa alikufa siku nyingi, lakini nyumba yake iko pale pale vile vile mpaka leo. Nyumba yake, kitanda chake, nguo zake zimo humo ndani, tasubihi zake zimo, kwa maana kwamba siku ya Maulidi aja, akija pale sasa watu watoka kule kwenye uwanja wa Maulidi wanamfuata shekhe kule, wamlete kwenye nani? Kwenye Maulidi. Wanakwenda, kuna matari yao wanakwenda. Kasida gani unaimba? Hariki matayaka warahal ila hima sayyidi sadatina wal marahil. Harik mataya, harik mataya, harik mataya, harik mataya ila rasulillah. Wanakwenda kwa shekhe kule. Tafsiri nilipoifasiri kule Lamu nilijua nitatolewa makosa hapa, nikajikaza tu, lakini hakuna alikosoa. Harik matayaka, tingisha matako yako, warhal, kesha nenda, ilahima sayyidi, kwenye uwanja wa Bwana. Haya. Kule Pangani nilipoitoa tafsiri hii, palikuwa na vijana wa kike walikuwa wanasikiliza muhadhara, lakini wanasoma huko kwa mwalimu wao. Sasa walipomaliza wakaenda kwa mwalimu wao, shekhe, hii kasida hii Muhammad Isihaka amefasiri hivi, je, ndivyo? Asema tutaiacha hiyo, hatuimbi tena. Ndivyo. Hatuimbi tena. Alikimatayaka, tingisha matako yako, warhali, nenda, ilahima sajidi, kwenye uwanja wa Bwana. Alikimataya Rasulillah. Watu waimba, watamchukua shekhe kule, wala hakuja bwana, wala hayupo, kashakufa siku nyingi. Watu waja naye, watu wadanganywa, watishwa, waja naye pale. Basi. Mimi nina kaka yangu marehemu, au nianze mbali kidogo. Baba yangu mimi ni mwalimu, alikuwa akisomesha pale kwetu Mwanga kijijini. Nimesoma kwake alifu b t th jim he khe dal the. Tulipofikia mahali akaniambia, akatuambia, tulikuwa watatu, jamani wanangu, elimu sio kama ugali kwamba nitawegea niwekee. Elimu yasomwa, kila mmoja achague mahali aende akasome anakotaka. Sasa kila mmoja akataka kwake, mimi nikamwambia natamta, kila tamta. Sasa kaka yetu alikuwa kabla hatujaondoka pale, yupo pale anachua kile kisomesha, lakini hajatangaza, alafu akarudi. Siku hiyo alipokuja, njoni njoni, tukakaa hapo.
Amekuja na kasida mpya akatufundisha Zamzam mita mita hamda pia pia, Zamzam mita mita hamda pia pia, jumke jumke jamiata jamiata bismillah bari la ilaha illa Allah. Aji kasam sajide ke zaki he, aji kasam sajide ke zaki he, gumle babu haram jumle wali ki kasam jannat wastahe baitullah baitu bismillah bari la ilaha illa Allah. Shahi nabi kai farmani he, shahi nabi kai farmani he, yandathi kahe mugam arsh karta he salam minni istakhawfu lillah bismillah bari la ilaha illa Allah. Ni Kihindi hatujui. Kule Mombasa kuna bwana mmoja wa Kihindi tulikuwa naye katika suna. Sasa akaniambia hiyo ni nyimbo ya sinema. Kulikuwa na mwanamke na mwanamume walipoteana muda mrefu. Sasa kule kutafutana usiku, ile umande ule ndio mita mita, zamzam mita mita ni ule umande wa usiku. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo kwa jumla, ni kwamba tusipoteze muda mrefu, lakini alimuhimu kwamba mada hii ilivyo ni kwamba kwa siku moja, siku mbili haitoshi. Siku moja, siku mbili mada hii haitoshi. Kule Muhajirina kule nilitoa mada hii, afadhali nikafika siku tatu, afadhali Muhajirina. Na hata hivyo pia kuna Sayyid Rahma kule wameniomba pia nikaitoa imada, kama sasa ngoja nikamfanya hapa 19 kwanza nitakuja huko, lakini kwa siku moja au mbili, kwa afadhali ifike siku tatu kidogo nitaweza kuelewa, lakini hapa karibu vizuri. Lakini almuhimu nimesema, nimeanza kwamba nilikotoka na tulikotoka na tulipofika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba kwa mimi, futeni kabisa kwenye mawazo yenu, futeni kabisa kwamba kuna mtu eti aweza akanishawishi mpaka akaniingiza kwenye maulidi tena. Hakuna, hakuna, hakuna. Kuna bwana mmoja aitwa Mustafa Nadhari. Mustafa Nadhari ana wapwa zake CCM kweli kweli, yeye ni kafu ajabu. Sasa wakamvika nguo za CCM kwenye picha, wakamvika suruali nyeusi na kijani na kubia kijani, wakarusha kwenye mitandao. Inaonekana kumbe Mungu bwana, kumbe yuko kafu bwana, yuko CCM. Yeye si yeye, kumbe wamemtengeneza tu. Sasa hiyo ipo ndugu zangu Waislamu, ipo. Ipo. Lakini kwa mimi kama mimi kwamba eti nirudi kwenye maulidi tena, muda sio. Ningerudi kwenye maulidi shekhe yuko hai, ningemwona haya. Lakini kwa sababu inna Allaha la sa'i min alhaqi shay'an, Mwenyezi Mungu haoni haya kwenye haki. Sasa mimi sikuona haya kwa sababu ndio haki, na aliniambia mwenyewe kwamba hakuna atakayetoa na hoja kumshinda Wahabi kwa ile. Aliniambia mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikamuaga mimi nakwenda kusomesha Answari pale, sema nenda. Watu watangaza ana radhi yule. Si kweli, si kweli. Ana radhi, sina radhi ya nani? Na Qur'ani ni ya Mungu, hadithi za Mtume, yeye shekhe zake lake ndipo mpaka niache radhi. Hadithi ni za Mtume, aya ni za Mwenyezi Mungu. Sasa ataniacha radhi na lipi mpaka niache radhi? Hawezi. Pia siku moja alisema Shekhe Muhammad, naam, mimi siwezi kama kuwa yule mwanamke pale Madina alikuwa usiku kucha anafuma nini kishale, asubuhi anachangua. Sio hivyo, nikimsomesha mtu umemsomesha akafanya vyofanya, siwezi kumwachia radhi kwa sababu faida yangu iko wapi? Sina. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, narudia, namalizia mada yangu kwa hilo, na nashukuru kwanza kwa kuniomba kuja kuzungumza hii mada hapa, na nimefurahi, na ondoeni wasiwasi katika hilo.